Waziri wa Utalii Najib Balala amewakashifu madereva wa malori ambao wamekuwa wakiandamana kila wiki kupinga amri ya rais kuwa mizigo yote bandarini isafirishwe kupitia reli mpya SGR.
Kulingana naye, usafirishaji mizigo kutumia SGR ni moja ya njia ya kuepuka ulanguzi wa dawa za kulevya na biashara haramu ya pembe za wanyamapori.
Mapema leo Waziri wa Utalii Najib Balala alihudhuria kongamano la kujadili mbinu mbalimbali za kupambana na usafirishaji wa mizigo haramu hasa katika bandari ya Mombasa. Balala amelaumu bandari ya Mombasa na vituo vya usafirishaji mizigo na kusema kuwa wao ndio wahusika wakubwa wa biashara haramu ya usafirishaji wa dawa za kulevya na pembe za wanyamapori. Amewakashifu waliokuwa wanaandamana kupinga amri ya mizigo yote bandarini isafirishwe kupitia SGR.
Sasa SGR imekuwa tayari, eh? Kwa hivyo ndio maana vifaa vingi au bidhaa nyingi inaenda kwa njia ya SGR. Kwa hivyo hii ni biashara lazima ibadilike.
Kulingana naye, takwimu za mwaka 2011 zinaonyesha kuwa serikali ilifanikiwa kupata kontena 17 zilizo na pembe za ndovu na aina nyingine nyingi ya mimea na kontena nyingine 34 za msandali. Balala amedai kuwa mizigo inapokuwa mikononi mwa madereva na malori si rahisi kwa serikali kujua ni nini hasa kilichobebwa.
Biashara hii ikomeshwe mara moja, kwa sababu haitatusaidia ikiwa tutakubali mambo haya yafanyike, hususan pembe za ndovu. Na sasa tumeona kwa madawa ya kulevya, na pia tumejua kuwa watu wanatumia mbinu hizi kutolipa ushuru.
Wanaofanya kazi katika kampuni za kibinafsi na usafirishaji wa mizigo wameombwa kushirikiana na serikali katika kupambana na uhalifu wa usafirishaji bidhaa haramu. Halima Gongo, NTV.